Ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Wananchi wa kata ya Majengo katika mji wa Tunduma mkoa wa Songwe wamekusanya fedha na kuanza ujenzi wa shule mpya ya msingi ambayo wamesema wana mpango wa kuiita shule ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua mchango wake wa kuleta maendeleo, michango ambayo wanasema inawagusa mpaka wananchi wa jimbo la Tunduma. Hayo wamesema na diwani wa kata hiyo Frank Mponzi wakati wa ziara ya kikazi ya naibu waziri wa TAMISEMI na mbunge wa jimbo la Tunduma David Silinde, na kusema kwamba wao kama wananchi wameamua kujenga shule mpya ya msingi kutokana na watoto wengi kutembea umbali mrefu kwenda shule, hivyo hiyo itawarahisishia watoto hao kufika shule kwa wakati.
Lakini tumeenda mbele zaidi. Tuna eneo liko pale chini, tunataka kuanzisha shule mpya na tumekubaliana tutaita jina la Mama Samia. Shule ya msingi mpya ambayo tumepanga tunaita jina la Mama Samia. Na nina uhakika shule hiyo kuanzia mwezi wa kwanza mwakani itaanza kufanya kazi. Na tunaamini zote hizi ni jitihada zako kwa sababu unatutia moyo. Na kila nilivyosema ulisema hangaika kutafuta eneo. Eneo tumeshalipata na tunategemea kuanza kwa kushirikiana na wananchi. Tunaamini kabisa kwamba tukianza, kwa kuwa upo kiongozi wetu pale mbele, serikali itatia jicho lake.
Halmashauri tulikusanya zaidi ya 100%, tumewaongezea milioni 10 tayari ziko kwenye akaunti ya kata kwa ajili ya uanzishaji wa hiyo shule mpya ya msingi.
Na vile serikali imetuamini na najua yaliyopangwa kwenye mji wa Tunduma ni makubwa zaidi kuliko haya mlioyaona. Kwa hata huo nia njema uliotaka ya kuanzisha sekondari shule ya msingi ya Mama Samia Hassan Suluhu, manake hata yeye mwenyewe tu akisikia lazima tutaweka. Kwanza hata kabla yeye hajasikia lazima sisi serikali tuwe tumejibu hilo. Kwa hiyo anzisheni kama tulivyokubaliana awali. Nakumbuka tulikaa pamoja nikamwambia tafuta eneo. Mimi nataka Tunduma iwe ya mfano kama ambavyo mmeanzisha kuonyesha mfano. Yanataka hata kule mbele wakisema wewe tumekupa usimamie elimu, basi na kwako ndio iwe nini mfano. Tukileta hela sisi tunatakiwa tufanye mara mbili zaidi. Lakini kaka yangu Mponzi, sijawahi kuwa na wasiwasi na wewe hata siku moja. Sisi lazima tuwe kizazi cha kuleta mabadiliko makubwa katika historia ya Tunduma. Ili siku wakisema mwaka fulani mpaka mwaka fulani shule hii ilijengwa, waseme mbunge alikuwa fulani, diwani alikuwa fulani, mkurugenzi alikuwa fulani, DC alikuwa fulani. Yaani lazima vinaambatana. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo sisi tutaandikwa kwenye hiyo historia. Na mimi nawaahidi kabisa sitawaangusha. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuondoa ujinga. Na kwa sababu tunatekeleza hiyo ilani, maana yake ndio maana tunajenga mashule makubwa na ya kisasa. Tutajenga hapa, tutajenga shule nyingine Mpemba pale, shule ya wasichana ya kisasa kabisa yenye thamani ya bilioni 4. Na najua fedha hizo watasimamia hawa wataalamu wetu, mkurugenzi na timu yake, kuhakikisha na hilo jengo la kisasa tutakalolileta linakamilika. Kwa hiyo ni kazi nzuri kweli kweli. Lakini niwaombe tu, tarehe 9, 10 tutakuwa nafikiri na katibu mkuu, na moja mradi atakuja kukagua ni huu hapa. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, muhamasishe na watu wengi waone nini tunakifanya katika fedha ambayo serikali wametupatia. Na mimi niwashukuru wananchi wa Maporomoko kwa kutuamini. Tukashinda na uchaguzi, mmetuchagua na leo tunarudi tukiwa kifua mbele na nyinyi wenyewe mnajivunia. Kwa hiyo hata hayo yanayosemwa semwa mtaani ni kwa sababu wamekosa hoja. Hamna hoja tena, sio kama umenielewa. Hamna hoja. Hapa tunaua hoja kwa vitendo. Hamna kuzungumza tu. Miezi 6 tunafanya kazi, tunaleta mrejesho kwa wananchi. Kila baada ya miezi 6 tutakuwa tunawaletea mrejesho. Tumefanya kitu gani kipya, kitu gani hatujamaliza, tutawapa na sababu kwa nini hatujamaliza, na tutawaambia lini tutamaliza. Kwa hayo ndio malengo yetu.